Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Mambo yamebadilika kwa kweli. Mkutano mlikuwa mnajua wa kule Iran kwanza ule umeenda na maji. Sasa kilichobakia ni maneno peke yake. Marekani walijaribu kufanya dhulma nyingine tena kwa upande wa Iran. Yaani walijaribu kutuma meli ili ije kisirisiri mpaka kwenye sehemu za Iran, lakini kiuzuri Iran wakagundua haraka na wakatuma ujumbe, wakaambia bwana, lazima murudi kwa dakika 30, msipoondoka sisi tutawashambulia kabisa. Hapo sasa ndo kila mtu ameshtukia, kwani Marekani walitaka kufanya kitu gani? Yaani kuna meli ilikuwa ishasogea, iliingia ile njia ya kuelekea Hormuz, lakini haikufika ile Hormuz, lakini iliingia kwenye ile njia ya kwenda Hormuz, lakini ilijaribu. Na wanasema wenyewe, ukisikiliza anavyosema Trump katika posti yake ya X aliyoposti, anadai kwamba kuna meli zao ambazo zilipita pale Hormuz ambazo zilikuwa zinaongozwa na jeshi na meli nyingine tofauti, lakini Iran nao walijibu kwa kusema kwamba Marekani hayo anoyasema yote ni ya uongo, hakuna meli yoyote iliyopita pale Hormuz wala nini. Na kingine Marekani ilifanya kuongezea ni pale walichosema kwamba waliyatoa yale mabomu walikuwa Iran alikuwa ameyategesha pale katika ile njia ya pale Hormuz, lakini tena Iran akadai kwamba hakuna kitu kama hicho. Kwa kweli sasa hivi Marekani anajaribu kwa kila upande kujaribu kwamba kubadilisha mambo yalivyokuwepo. Kwa kweli sasa hivi hapo tuliposimama sio pale ulikuwa unafikiria pale pa zamani ambapo Marekani atakachokisema ndicho kinachosikilizwa. Sasa hivi mambo yamebadilika, hakuna chochote kinachosemekana kwamba Marekani ameongea kiko sawa. Kila kitu sasa hivi Marekani akiongea yanakuwa yani ni tofauti na vile. Hata hivi ninavyoongea na nyinyi, kulionekana karibia drone kama 6 hivi zilipostiwa na Hezbollah wakiwa wanadai kwamba walituma zile drone kule Tel Aviv. Sasa hatujui kumetokea kitu gani, bado hatukupata posti nyingine ambazo zimetoka kwa upande wa Israeli zimefikisha shida gani na zimefika au hazikufika, lakini Hezbollah ndo walioposti kwa kudai kwamba kuna drone walizituma upande wa Tel Aviv. Kwa kweli mambo yanaanza kubadilika tena kidogo kidogo, lakini Trump yeye mwenyewe leo alivyokuwa anahojiwa na Fox News alidai kwamba kwenye wiki mbili bado wiki moja, sina haraka. Yani kauli yake ya Trump anasema kwenye wiki mbili tuliopanga bado wiki moja, sina haraka. Iran inapotaka itafika na mimi najua nitaifikisha wapi. Sasa sijui anategemea nchi gani, anategemea kina nani na anategemea kitu gani. Lakini kikawaida mpaka sasa hivi kila redio, kila wachambuzi wa siasa wanakiri kwamba hapo sasa hivi mambo yaliposimama sio pazuri. Inabidi Marekani ampe muda Iran kwa sababu ni watu waliingia kwenye vita na wameua viongozi ambao wenye majina katika ranking ya Iran. So haiwezi ikawa tumkakutana mara moja kwa masaa 21 mpate ceasefire, haiwezekani. Marekani jaribu tena ikae na Iran kama mara mbili mara tatu. Vita huwa inachukua mpaka karibia mwezi mzima, watu mnaongea, mnashindwa kuelewana, unakuja na nyingine, mnaongea, mnashindwa kuelewana. Na hata kama minister wa Pakistan nao alisema hilo neno la kudai kwamba yeye bado hajakata tamaa na hajawawezi kata tamaa mpaka warudie tena katika hizi siku zilizobakia tena ajaribu kuongea na pande zote mbili. Licha kuna maongezi amesema anaongea kichini chini, bado hajakuwa sawa upande wa Iran na upande wa Marekani, lakini akishakuwa sawa hayo maneno ndo anaweza akasema kwamba ameshindwa au kumetokea chochote. Lakini kwa sasa hivi hawezi tu kutamka na kusema kwamba tumeshindwa, hii kesi tumeachia. Hapana, anasema kwamba tupeeni muda na bado naongea na Iran na bado naongea na upande wa Marekani. Lakini hii meli sasa hivi mnayoona ndio hiyo Marekani walijaribu kufanya kama dhulma ya kutuma meli kisirisiri ije kuchunguza, kwa sababu wachambuzi wote walisema kwamba hiyo meli ilikuwa imetumwa kuja kufanya labda vipi, au watu wamelala au bado wako macho, hawajui. Lakini kumbe Iran ilikuwa bado iko macho, inawasikiliza watafanya kitu gani. Kwani kwa kweli, na sio mara ya kwanza huwa Marekani ana hiyo tabia, watu wakiwa wamekaa kwenye meza, watu wanaongea kufikiria tutafanya kitu gani, kipi kizuri na kipi kibaya. Marekani anakuja kwa nyuma na anafanya cha kufanya. Tuangalie hiyo video jinsi wanavyoambiwa na amri zinazotoka upande wa Iran.
US Navy Warship 121. This is Sepah Navy Station.
You must alter course and go back to the Indian Ocean immediately. If you don't obey my order, you will be targeted. Out.
This is Coalition Warship 121, engaged in transit passage in accordance with international law. No challenge is intended to you.
US Navy.
Yaani Iran inadai kabisa kwamba inaongea na wao na warudi, na ishawapa onyo ili warudi. Wasiporudi atawashambulia, na anawapa signal mpaka wale kule Oman. Anawaambia bwana, mkiona meli yoyote imeingia kwenye anga zenu na ipo karibu na nyinyi, kaeni mbali na kilomita 10. Kaeni mbali na kilomita 10, yani nitazishambulia kabisa. Sasa hapo ndo kila mtu kashtuka. Ina maana watu huku wanasema kuna ceasefire na watu wanafanya siri za kusogea sogea, wanataka kufanya mambo yao vipi? Kwa sababu hiyo meli iliyokuja ni zile meli ambazo zinatoa mabomu chini. Hiyo ndio meli ilikuwa imekuja ya jeshi karibia 2000, wanasema zilikuwa na jeshi karibia 2000 na vifaa vya silaha za polisi, kila kitu. Sasa watu walisema kwamba hawa labda walikuja kwa kufanya uvamizi, hajaja kwamba labda kufanya labda kuangalia angalia, hapana. Ni kama hiyo story ya ile ndege iliyoangushwa, kama mna kumbukumbu ya ile ndege iliyoangushwa imetolewa wazi kwa sababu siri zishaanza kutoka nje. Sasa hivi inasemekana ile ndege ilikuwa inasemekana imeanguka, sijui kumetumwa ndege nyingine za kuja kumtoa yule mtu alikuwa pilot wale wawili. Ilisemekana ilikuwa ni maneno uongo, yani ile ilikuwa ni mbinu ambao Marekani ilikuwa imepanga kuja kuteka Iran katika nuclear, vifaa vyake vya nuclear na mchanga ule vitu vyake kuja kuvichukua, lakini sio kuja kurescue labda kuokoa mtu, kwa sababu huwezi ukatuma meli wanaita nini helikopta za kawaida za rescue zile 7, huwezi ukatuma ndege za kawaida zile jet zile kabisa karibia 8, huwezi kutuma, anasema meli nyingine zisogee mpaka Red Sea. Yani wanasema hiyo ilikuwa ni mapinduzi kabisa, walikuwa wanataka kuja kufanya upande wa Iran, lakini Iran aligundua haraka kabla wao hawakufanya chochote wala chochote kutokea. Lakini ndo hapo watu wameumbuka vibaya sana. Sasa watu wanasema nini? Kama kweli Marekani ilikuwa na mpango wa kuweka mambo sawa, labda anafikiria kwamba nikifanya hivi itakuwa ni jambo sahihi, kwa nini anasema kumetumwa mtu ambaye ile ndege imeanguka, tena wamekuja kumuokoa kwa ndege nyingi sana? Ingekuwa ni ndege ya kuokoa, kungekuja kama ndege mbili au ndege moja ije kumtafuta ule mtu waende naye, lakini sio kuna kuja majeshi, meli, mahelikopta, manini. Ilisemekana walikuwa na mbinu nyingine, lakini Iran akazigundua haraka, ndipo hapo akazipiga juu kwa juu, kwa sababu ile siku karibia ndege 5 ndizo zilizoshushwa. Kumeshushwa ile F-15, kulishushwa ile nyingine ya 155, kulishushwa 160, kulishushwa ile nyingine ya 130, kulishushwa nyingine ya C-135, kulishushwa ndege nyingi sana. So karibia ndege 5 Iran alizilipua. Sasa wao inasemekana kama kweli ndege 5 zote zimelipuliwa vipi? Kama sio mlikuwa mnakuja kwa mpango mwingine, sio ule mpango sasa hivi mnaambia watu tulikuwa zinakuja pale kuja kurescue ule mtu sijui nini, mpaka sasa hivi hakuna historia ya ukweli. Mnataka kusema, semeni ukweli. Sasa hivi uchambuzi umefikia hapo. Sasa kwenye ule mkutano wa jana watu walikuwa wamekaa tena, kumetokea haya. Watu wamekaa huku Islamabad, watu wanaongea tutafanya nini, watu hawakulala. Unaambiwa hawakulala. Watu walikuwa wanapiga shift night na day and night, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanaongea na Iran upande mwingine usiku, kuna wengine walikuwa wanaongea na Marekani usiku, kuna wengine walikuwa wanaongea na Iran mchana, yani watu walikuwa wanabadilishana. Kuna kuja hawa wanaongea, wakishaenda hawa break, kuna kuja wengine tena wanakuja kukaa kwenye meza na kuongea nao. Yani ikafika mpaka hakuna kulala usiku mzima. Kumbe hawa nao wanasogea upande wa kule baharini ili wanawa time Iran, kama hii ceasefire ikikatazwa wao waanze mashambulizi hapo, wawachanganyi, wawakamate wale watu waliokuwa wako wapi, wako pale Islamabad. Yani mahesabu kamili yanasemekana waliyapiga hivyo wenyewe. Yani wakishakataa tu katika mambo yetu tunayoyataka sisi, kule wanavamiwa. Wakishavamiwa au wako wapo Islamabad ili wawakamate.
Kwa sababu kulikuwa na Israeli, wanasemekana kulikuwa kuna Israeli CID zao walikuwa wamejificha, walikuwa wako hapo. Kulikuwa na CID wengine tofauti tofauti, kulikuwa na ma CID na wa Marekani, kulikuwa na kila kitu, walikuja. Sasa watu walikuwa wanasema kwamba kama Iran hajakubali au watu wanataka kuwakamata wale watu ambao waliokuja pale kufanya negotiation waende na wao. Lakini Iran aligundua kila kitu. Aligundua kila kitu. Hata kipindi alikuwa anakaa mezani pale aliwaambia wazi, aliwaambia sikizeni, si tunakaa hapa mezani tunaongelea kuhusu ceasefire, lakini hii ceasefire kuna watu ambao hawaitaki. Watu wakaanza kujiuliza ni nani? Wakasema wazi, akasema bwana sikilizeni, hii ceasefire kama Israeli inakataa kusimamisha hii vita kule Lebanon, ina maana Israeli bado hapo kwenye hii vita, na Marekani naye ndiye wa kwanza ambaye anampa sapoti Mwisraeli aendelee kushambulia wale watu kule Lebanon bila kumwambia simamisha, kuna maongezi tuliopanga wiki 2 tusimamishe, wakati kwenye barua yetu ya kwanza tuliotuma ilikuwepo. Katika barua yetu ya kwanza tuliotuma ilikuwepo kuwa Lebanon iwe kwenye ceasefire, Israel, anaitwa nini, Palestine iwe kwenye ceasefire, kule Houthi Yemen iwe kwenye ceasefire, Iran wenyewe iwe kwenye ceasefire. Lakini hizo zote wamekataa, wamesema bana, sisi tunaongelea kuhusu Iran. Hizo nchi unazozitaja zinakuhusu nini? Za nini? We ni zako. Wana nini? Wale wameanzisha vita, watu wanaendelea na vita. Sasa akasema basi kama nyinyi mnaendelea na wale vita, na mimi huku siwezi kukubali hoja zenu, kwa sababu wao walikuja na 15 na huyo kaja na 10. Sasa hapo ndo wakafikiana bwana, kama wewe umekataza kwetu na sisi tunakataza kwenu, so ili tuwe dismiss, kila mtu asimame kivyake. Hatukujui, hutujui, lakini huwezi ukaja kutuambia bwana twende na hii ya kwenu alafu yetu uikatae. No, it's not gonna work. Hapo ndo watu wakaja kushtukia, bwana, kumbe mambo yanakuwa hivyo. Akasema yes, kwa sababu nyinyi ndio mmetaka hivyo. Mngekuwa mnataka mngekaa tuongee pamoja, tuseme bwana hivi ndo vizuri kwetu, twendeni hivi. Nyinyi si mmekataa na sisi tumekataa. Ndio hapo sasa hivi maneno yamefika. Bwana, nashukuru sana guys. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.